Kwamba milima ya kutii, bahari, milima yatetemeka na bahari yafanya nini? Ya kutii. Kumaanisha yeye ndiyo muumba wa vyote, lakini you can imagine milima ambayo na ukubwa wake inatetemeka mahali ambapo ipo na bahari inatutii. Sisi ni kina nani ambao hatutaweza kutetemeka mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo nataka tu niweze kuongea na tuweze kushare pamoja neno la Mungu. Nataka pia nishukuru mwalimu wa asubuhi kwa sababu alitufunza juu ya repentance, kutubu. Nashukuru kwa sababu kutubu ni mojawapo ya mambo ambayo ni magumu kwetu. Kutubu ni sawasawa na kusamehe. Mtu kukuja kukuambia nisamehe ni vigumu. Kwa maisha ya sasa hivi sio rahisi mtu kukuambia nimekusamehe. Sio rahisi. Mtu akwambia tu yake niliona ni kama. Unajua mtu kuomba msamaha anakujanga na Kiswahili, anakujanga na mambo yake. Kusema kama nilikukosea. Unaona hapo haja bado hajamsamehe kwa sababu anasema kama. Yaani hata hajajiamini yeye mwenyewe amekukosea. Si ndio? Kwa hivyo wacha tukue watu ambao tuko tayari kuwa na msamaha katika mioyo yetu, msamaha katika ulimi wetu, msamaha katika mawazo yetu. Nashukuru mwalimu asubuhi kwa sababu alinifunza kitu ya kwamba unapokuwa mtu wa kusamehe utajipata pia uko uhuru kwa sababu umesamehewa ama umesamehe mwenzako. Haleluya.
Amen.
So tukiwa na moyo wa msamaha tutaweza, neno la Mungu lilituambia asubuhi na mafunzo ya asubuhi ya kwamba yatatufungulia mambo yetu. Kuna watu tunalia tu ya kwamba tumefungwa. Umefungwa namna gani? Umefungwa kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba mimi naona mambo yangu hayaendi vizuri. Ni kwa sababu ni ule msamaha tu. Hata kuna msamaha wa kuomba mbele za Mungu. Katika maombi yetu, hebu fikiria mchana wa leo. Wewe ni mtu ambao ukienda mbele za Mungu unaanza na msamaha ama unaanza tu, Baba ninakuomba unibariki. Baba ninaomba unifungulie njia. Umeanza na msamaha? Hiyo unasema kwamba ni swali mimi na wewe ya kwamba wakati tunapoanza maombi yetu tunaanza kumuuliza Mungu jambo, ni vizuri tunaanza na neno la msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo sio rahisi, ni neno ambalo ni gumu kwa kila mmoja wetu. Ni gumu hata kwangu mimi kuambia mtu, na ni mtu mzima, na unamwambia sasa, naomba kama nimekukosea tafadhali unisamehe. Lakini wacha leo tukue watu wa kusema naomba msamaha, sio kama nimekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho shetani huja na kutuweka ndani yetu, anatuweka tunazoea, tunaona ni kitu cha kawaida kusema tu acha nitasema, na kama unasikia anakuambia kama hutaki kunisamehe wachana na haifai kuwa hivyo. Inafaa tuwe watu ambao ni watu wa msamaha kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na msamaha huo tunaambiwa kwamba tunapokuwa watu wa msamaha tutakuwa pia watu wanyenyekevu, watu ambao tunanyenyekea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alinyenyekea kuzaliwa kwake. Najua Yesu alizaliwa mfalme. Alizaliwa mfalme. Kulikuwa na uwezo wote ule, kulikuwa na nguvu, alikuwa na nguvu zote za kusema siombe nizaliwe hapa. Lakini kwa sababu ya unyenyekevu aliweza kuzaliwa mahali ambapo si pazuri, mahali ambapo hapatamaniki, mahali sio pa kufurahia. Lakini kwa sababu ya kunyenyekea aliweza kuzaliwa katika hori la kulia ng'ombe, na wakati alizaliwa pale mpaka mwisho wake anasema kwamba ili neno la Mungu linasema alikufa kifo cha msalaba. Unajua kuna vifo vya kawaida, si ndio? Mtu akikufa anapelekwa kwa msalaba kweli? Lakini yeye aliweza kunyenyekea akafa na akatundukwa katika msalaba, kuonesha ya kwamba yeye si kitu tena, kuonesha ya kwamba yote, yani hawezi lolote, lakini alikuwa na uwezo. So sisi watu wa Mungu hata tukiwa na uwezo wa kufanya jambo lolote lile, wacha tuwe watu ambao ni wanyenyekevu mbele za Mungu. Na Mungu anapenda moyo ambao umenyenyekevu mbele zake. Mungu anapenda moyo ambao umebondeka mbele zake. Mungu hapendi moyo ambao ni wa kujiinua, wa kujigamba. Mungu hapendi moyo wa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si leo ni ibada ya vijana. Mungu hapendi roho ya kiburi. Kiburi, hata mimi nikiwa na kiburi sitajua. Haleluya. Mimi mwenyewe sitajua niko na kiburi. Wewe mwenyewe hautajua uko na kiburi. Lakini ninapoona huyu mazungumzo yake ni ya kiburi. Huyu mienendo yake ni ya kiburi. So ni vizuri tuwe watu tunapo kuwa watu ambao ni wa kuomba msamaha, watu ambao ni wa kuwa na kutubu mbele za Mungu. Wacha Mungu atusaidie tuwe watu wanyenyekevu.
Watu ambao tunahitaji ndiposa tuweze kufaulu katika msalaba ambao ni safari ambayo tuko nayo, tuwe watu ambao ni wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaweza kuwa wanyenyekevu wakati tutabadilisha nia zetu, tutabadilisha tabia zetu. Wanasema tabia ni nini? Watumishi wa Mungu, nataka tusaidiane. Leo mimi nahubiri na wewe, si ndio? Sitaki nihubiri peke yangu. Haleluya. Nataka tuhubiri mimi na wewe. Tabia ni nini? Na ngozi ni nini? Mtumishi wa Mungu ananionyesha ni hii. Ngozi ni hii, si ndio? Kuna siku ngozi utaitoa. Uitoe tuseme sasa leo sitembei na ngozi, sasa nimeiacha nyumbani, leo ngozi nimekuja bila ngozi kanisani. Kuna kitu kama hiyo? Kumaanisha tabia ni ngozi. So ndiposa tuwe watu ambao ni watu ambao tutaweza kuwa watu wa kutubu, tuwe watu ambao ni wanyenyekevu, watu waliobadilisha mienendo zetu, tabia zetu ziwe tabia nzuri, kwa sababu tabia ni ngozi. Ni ngozi kwa sababu ni kitu ambacho huwezi toa, lakini kwa Mungu hakuna kitu hakiwezekani. Kwa Mungu hata kama ni hiyo ngozi, tabia ni ngozi, Mungu anaibadilisha, unakuwa ni mtu ambaye ni mzuri, mtu wa kutamanika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo tujifunze neno kwa uchache tu kuhusu tutatengenezaje njia zetu ziwe nzuri za kumpendeza Mungu. Haleluya. Yaani njia yako itakuwaje, itaonekanaje nzuri mbele za Mungu? Mungu azifurahie njia zetu. Haleluya. Najua kuna watu wanaitwa selfish. Selfish ni watu aina gani? Ni wachoyo, watu wa kujipenda, si ndio? Mchoyo ni mtu wa kujipenda kwa sababu hakupatii, kwa sababu ako nayo, anaona hii ni yangu peke yangu, wacha nitumie. So ni njia zipi ambazo Mungu atatusaidia tuwe tunajua ya kwamba tunapoenda mbele za Mungu, Mungu tunampendeza katika uso wake. Na tunapoenda mbele za Mungu hatuendi kwa wanasema kwamba hatuendi tu kwa kujionyesha mbele zake, bali tunaenda tukimuomba kitu ambacho yeye mwenyewe anajua ni nini ambacho unahitaji ndani ya moyo wako. Kuna wakati tulijifunza hapa juu ya marafiki. Unapochagua marafiki, unajua marafiki ni wa kuchagua. Hapa kuzaliwa Kenya ulichagua? Ama kukuja kanisa hili ulichagua, si ndio? Kuna makanisa pale nje mengi unaweza enda. Kwa hiyo kazi ulichagua, si ni kweli? Ulisema sitaki ya huku, nataka ya huku. Mke ulichagua, si ni kweli? Lakini ile nchi umezaliwa ama kabila lako, kuna vile utachagua kweli? Ama jamii yako hautachagua. Lakini ni vizuri tunapochagua marafiki, wewe tuwachague marafiki wazuri. Marafiki una uwezo wa kuwachagua. Na kuna wale marafiki kabla ya kuwachagua, kuna wale watakuchagua pia wewe. Unajua hata wewe kwenye kwa list ya kuchaguliwa. Kwa sababu wewe using'ang'ane kuchagua tu, hata wewe kuna mwenye anatamani kuchagua wewe, kukuweka katika list fulani. So ni vizuri wakati tunapokaa tusikuwe watu selfish, watu ambao ni wachoyo, watu ambao tunachagua marafiki ambao hawatatupeleka mahali pazuri. Tulikuwa katika kongamano la vijana hapa Center Kawangware, na tukapewa historia nyingi za kuelezewa juu ya marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wasichana na kuna vijana, si ni kweli? Tukafundishwa juu ya wale vijana ambao kijana anakuambia, yani juu wewe hauna mpango. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kuna wale wana mipango, si ndio? Lakini sasa wewe huna mpango, mtu anakuambia tu kuja unipeleke hivi, kuja, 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 kuja unipeleke hivi. Wewe ni kijana, kwa sababu hauna mpango, unasema hiyo wapi huku, twende twende. Ukifika huko kabla ufike unaambiwa, fanya hivi, usinifikishe tao. Wewe unatoka tu unafikisha mwingine tao. Unaona hapo? Hauna mpango. Chagua marafiki ambao watakusaidia maishani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwalimu alitufundisha hapa ibada ya vijana akituambia kwamba pia marafiki unapowachagua, chagua marafiki ambao watakusaidia wakati una shida, ukiwapigia simu watakusaidia. So kuna vijana, hii ni historia natoa ndio tuposa tuingie kwa neno la Mungu. Kuna vijana ambao ni kijana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ako na rafiki yake wa kiume pia. Anamwambia tuko na kabirthday mahali, tuko na kasherehe, so nitaomba so kuja na marafiki wako tuweze kusherehekea pamoja. Sasa wewe kwa sababu hauna mpango, kwa sababu wewe hauna Mungu ndani yako, wewe unaambiwa njoo na unaenda. Kabla wewe unaambiwa na please kuja hata na Msichana rafiki yako mwenye unajua wa karibu. Na huyo msichana si ndio rafiki, si rafiki ya huyu mmemwita. Na huyo msichana sasa kuna rafiki mwingine. Si huyo msichana hiyo girlfriend yako sasa kuja na msichana mwingine watembee wawili wakuje. Tusherehekee pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi vitu zinafanyika kanisani la Mungu. Na ni vizuri tusipoliongea litasumbua kanisa la Mungu. Wakati kijana anakuja, sasa ameitwa, anakuja na girlfriend yake, na huyo girlfriend anakuja na girlfriend mwingine. Sasa kufika huko, kumbe yule ameitana, kumbe alikuwa ana pia ashatafuta girlfriend. Huyu sasa mwenye amemuita rafiki yake, sasa yeye ndiye atakuwa wake na wajuani. Sasa yeye ndiye atakuwa wa Si mmeelewa watumishi wa Mungu? Anapokuja sasa yeye kijana anasema sasa mimi nimejileta, huyu ni girlfriend yangu na huyu ni rafiki ya girlfriend yangu. Sasa huyu rafiki ya girlfriend yangu juani na huyu. Nini inaendelea pale sasa? Yaani kwa sababu hukuwa na mpango, wewe ni Mungu aliniambia tu kuja unipeleke huku. Kuja unipeleke, niko na sherehe, niko na rafiki yangu, niko na tunaenda kwa birthday. Wewe kwa sababu hujajipanga, hauna Mungu ndani yako, unaandamana. Unapata umeingia katika mtego. Mtego ambao wewe ni Mungu anafaa kusaidie, atupatie macho ya ndani, tuwe watu ambao tunaona kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika Zaburi 1:1, Zaburi 1:1, kitabu ambacho ni cha kila wakati, ni cha kila siku, na ni neno ambalo hata unaweza lisoma. Unaweza sema inasemaje kwa kichwa tu. Zaburi 1:1, heri mtu na wasio haki. Amen. Zaburi 1:1 inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Neno la Mungu lilikuwa limeombewa. So neno la Mungu linatuambia ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Watu wasio haki ni watu aina gani? Wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Watu wasio haki ni watu ambao hawajamjua Mungu. Ni watu ambao wanatamani kumjua, lakini shetani amewafunga mioyo zao, amefunga akili zao. Lakini tunaambiwa kwamba ni heri huyo mtu asiyekwenda katika shauri hilo, kwa sababu atakapoenda atashikwa na mtego, atashikwa na mambo ambayo hakuwa ameyatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Na wala hakusimama katika njia ya wakosaji, na wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Mizaha, na anaweza niambia mizaha ni nini? Michezo michezo, si ndio? Yaani mzaha, yaani yuko serious. Unajua kuna watu kama hao kwa maisha ya kawaida, si ndio? Kuna mtu anakuambia tu kitu lakini unaona hii kitu ndio unaisikia lakini ni kama si ukweli. Hii kitu hii ni kama ananienjoy huyu mtu. So tunaambiwa kwamba ni heri huyo mtu asiyeketi katika baraza pa wenye mizaha, kwa sababu mizaha ni watu wanapitisha muda, wanapitisha tu wakati. Labda ni mtu ameona hana kitu kingine cha kufanya, anataka aenda aketi tu apige gumzo tu. Masaa unasikia na masaa leo iendi. Bwana Yesu asifiwe. Siku watu tulikuwa shuleni. Ukiwa shuleni sio masaa ndio iendangi ama ni nini? Ukiwa shuleni unasikia tu hii saa 7 haifiki. Hii jioni haifiki twende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndio pata story kidogo. Nikiwa shuleni primary nakumbuka. Najua wakati huo tulikuwa na hizi kengele za hizi za kengele, si ndio? Unazijua? Hizi za kawaida. Sasa walikuwa wanapeanga, wanapatia kama ni head boy anapewa kengele kama timekeeper. Sasa sisi kwa sababu ya yule tu nasema ni utoto tu, kwa tunasema ni utoto tu, ukikua utawacha, yenyewe tuliwacha lakini ilikuwa utoto. Sasa tunakaa tukingojea kengele. Hii kengele hailii na ni jioni, tutafanya namna gani? Sasa tukafanya mpango, tukasembia wale wanakaa karibu na kengele. Na kengele ilikuwa kwa dirisha. Fanye tu kitu, fanyeni kitu tu bwana. Fanye tu kitu, sisi tuende nyumbani. Kwa sababu sasa tumechoka bwana. Tumekaa kwa darasa hii masaa yote, ni njaa. Unajua unafikiria tu nyumbani. Sasa katika harakati sisi tukaanza kuambia sasa tufanye hivi. Huyu anakaa karibu na kengele. Si ujifanye tu unapita na ile rula, ile ilikuwa rula ya mwalimu ile ya black, ile ya mbao, ile kubwa.
Kisha tumepita pita na yaani uliishika bahati mbaya kengele ikafanya nini? Ikaanguka chini. Na halafu mambo itakuwa sisi tunaenda nyumbani, si kengele imelia. Nakwambia my friend, watumishi wa Mungu, kengele ilianguka chini. Na sasa kando na sisi wenye tulikuwa tumejipanga, kumbe ili affect shule mzima. Sasa watu wote walienda nyumbani. Kwa sababu tu ya kengele ati imeanguka chini, kwa sababu kengele imetoa sauti. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo tu ni ile tu mizaha ya utoto, ile tu furaha ya kufurahia tu ya kwamba tuko watoto. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba tusiketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Sheria ya Bwana yatupendeza? Watumishi wa Mungu, sheria ya Bwana yatupendeza? Je, tunaitafakari usiku na mchana? Sheria ya Mungu ambayo alipatia hata Musa wakati alipokuwa anaongoza wana wa Israeli akitoka katika bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana yangu Ruben huwa ananifurahisha, ananiambia, "Dadi, ukihubiri lazima uhubiri bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu inakuanga na nini? Hii bahari ya Shamu nishaisikia sana ikihubiriwa." Nikwambia bahari ya Shamu iko na neno ndani yake. Kwa sababu wakati Musa alipopewa nafasi, nilikuwa nasoma kitabu cha Exodus, anasema kwamba Musa alienda, najua Musa alizungumziwa na Mungu. Na alipozungumziwa hakuzungumziwa tu mimi na wewe tunaonana hivi. Alizungumziwa kwa njia tofauti. Alizungumziwa katika kichaka, kichaka ambacho kilikuwa kinateketea, yani kinawaka moto na kiteketei. Lakini katika wakati alipofika mahali pale, aliambiwa mahali ambapo umesimama ni mahali patakatifu. Hebu vua viatu vyako, njoo usikie. Sasa hiyo sheria ya Mungu ambayo tunazungumziwa katika Zaburi ni sheria ambayo tunaambiwa kwamba tuitafakari usiku na mchana, na ni sheria ambayo tunapoiweka katika mioyo yetu na tunapojiweka tuwe watu ambao ni wakamilifu mbele za Mungu. Sheria hiyo tunapoitafakari sio mchana peke yake na sio usiku tu, tunaambiwa kwamba tuitafakari usiku na mchana. Hiyo sheria ndio inampendeza Mungu. Musa alipoenda kwa Mungu akaambiwa, Mungu akamwambia sasa wewe nimekupatia nafasi, nimekupatia uwe kiongozi wa kuongoza wana wa Israeli. Musa alikuwa na visababu. Alikuwa na visababu kusema, Bwana, mimi kwa kuongea sijui, sina usemi mzuri wa kuongea. Niko na kigugumizi ambacho nikienda tu kwa mfalme nimwambie sasa ati achilie wana wa Israeli wakuwe huru, hata kubali, hata nisikiza. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hiyo sheria ambayo alipewa na akapewa ishara mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa hata ishara ya kuambiwa kwamba ni nini uko nayo mkononi, akasema ni fimbo niko nayo. Hiyo fimbo hebu irushe chini, hebu iangushe chini. Nini ilifanyika watumishi wa Mungu? Fimbo ilibadilika ikawa nyoka. Akaambiwa hebu shika hiyo fimbo na mkia. Akaishika ikabadilika ikawa kijiti. Hebu weka mkono wako kwenye kanzu yako ama kwenye nguo yako. Alipoweka mkono wake kuutoa, nini ilifanyika? Mkono ulikuwa na vidonda. Kumaanisha ishara ambayo Mungu alikuwa amempatia ama zile sheria Mungu alimpatia, alikuwa akizifanya, na Mungu alitaka muonyeshe kwanza kabla hajajidhihirisha pale mbele. Na alifanya hivyo kwa sababu akijua wanadamu sisi ni watu wa kuona miujiza. Sisi ni watu wa kufuata miujiza ama miujiza itufuate? Sisi ni wa kufuata. Mahali unasikia baba pepo toka shindwa liso, haleluya. Hapo ni watu unapata wamejaaa. Hapo. Mtu anasema naona gari, naona gari kwenu, naona sijui nini kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha miujiza itufuate sisi, tusifuate miujiza. Lakini watu tumekuwa watu wa kufuata miujiza, ya kwamba ninapoenda pale nitaombewa, nitawekewa mkono na mchungaji, nitawekewa mkono na askofu, nitawekewa mkono na mwinjilisti ili niweze kupokea uponyaji wangu. Neno la Mungu linatuambia kwamba sheria tukizishika na tukue watu ambao sio wa kufuata miujiza, miujiza wacha itufuate na tutaweza kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naye atakuwa mti kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na atakuwa kama mti uliopandwa kando ya kijito cha maji. Wakati washaenda mahali maji inapita tu, yani imetulia tu. Kuna tumuti hapo, hata kama ni ushago. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni mahali mnachotaka maji ama ni mahali tu mmeenda kuchunga ng'ombe mahali. Yaani unasikia namna gani? Jaribu kutafakari tu. Unasikia tu maji na teremka vizuri. Unasikia kuna ka serenity kingine hapo, yani unasikia ni kama Unasikia ni kama uko dunia nyingine, si ndio? Tunaambia kwamba tutafananishwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Mti huo jani lake halikauki na halinyauki. Hata kuwake jua namna gani halinyauki. Neno la Mungu linatuambia kwamba tutakuwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira. Yaani juu halijanyauka litazaa matunda yake kwa nyakati, kwa wakati wake. Unajua matunda hayatakuja mti ambao umekauka. Matunda yanakuja kwa mti ambao uko na rutuba, mti ambao una nafasi nzuri ya kuweza kupatia nafasi yale matunda ili yakaweze kupatikana. Tutakaposhika, unajua kitu moja ambayo imetufanya watu wa Mungu tunashindwa kuelewa ni kwamba hatufuati amri ambazo tunaambiwa ndiposa tupokee kile tunataka. Tunapatana hapo? Yaani tuko tayari kusema Mungu naomba unibariki. Akubariki kwa nini? Kwa nini akubariki? Si mwambie kuna sababu gani anafaa kubariki. Ni nini umemfanyia ndiye akubariki? Ni nini umemfanyia ndiye akuponye? Haleluya. Kuna mhubiri nilikuwa nasikia akihubiri, lakini Muamerika kule ng'ambo, ni Black American, nafikiri nilikuwa namuona kwa YouTube. Anasema ni nini unafanya? Kazi gani unafanya ya Mungu? Ni kazi gani unafanya ya Mungu? Ndio boss uweze kuambia Mungu akufanyie kitu. Hapa tumeambiwa kabla huo mti ndio uweze kusema kwamba hapo mwisho tunaambiwa kwamba hapo tunafurahia sana kusema hapo ya kwamba kila litendalo litafanikiwa. Kabla ufanye ile unatenda ndio lifanikiwe. Ni nini hasa unafaa ufanye kabla upate hilo jambo? Ni kwamba ni tukue watu wa kushika sheria zake, kuzitafakari usiku na mchana. Unaona? Ni kama venye umenunua kitu, ukinunua kitu hata cha nyumbani, kuna karatasi huwa unapewa. Hata ukinunua simu ama tuseme redio, si ndio? Kuna karatasi mtu hupewa. Hiyo karatasi inakuwa imeandikwa maagizo. Nani ashaisoma maagizo yote akamaliza? Nani? Nani? Huwezi maliza. Kwani inaandikwa page sijui 3 ama unafungua hivi kama Bible, umeandikwa maandishi hapa. Nasema before you open this gadget, please do this. Sijui remove battery. Sijui fanya. Ushaisoma vitu kweli? Siku moja ndio uisome, ndio utajua kumbe kuna makosa wewe unafanya. Ndio unasikia kwa wazazi wengi wanasema baba, sijui kung'ang'ana hii simu, watoto wanajua kuzimu sana, baba nisaidie na hii simu. Kuna kitu kusoma ndio uielewe. Sasa ndiposa tuweze kufanya mambo yetu yafanikiwe katika maisha yetu, lazima tufuate sheria za Mungu. Sheria ambazo tumewekewa ya kwamba tuzitafakari usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Sheria zenyewe si ngumu, lakini kwa sababu zinakuwa ngumu kwa sababu hatuzisomi na hatuzifuatilii. Lakini sisi tuko tu pale pa kusema kwamba na kila litendalo litafanikiwa. Tunafurahia hapo. Na utafanikiwa aje kama hujafuata hizo sheria za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wakati tutakapozifuata, tutakuwa tumewekwa mahali ambapo tutakuwa tumefananishwa na mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Jua liwake lifanye nini? Halitakauka na halitanyauka. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu gani ambavyo tutavifanya ndiposa tuweze Mungu afurahishwe na sisi ama afurahi na sisi? Kuna vitu ambavyo zinafaa tufanye, ni zile zinaitwa spiritual contribution. Yaani zile za kufanya mambo za kiroho, ya kusaidia na kiroho. Kwa sababu kiroho hutafanya ukiwa peke yako, lazima uwe na discipline. Bwana Yesu asifiwe. Kuna discipline pia ya maombi. Kuna discipline ya kuweza kwenda mbele za Mungu ama kuweza kumuomba Mungu kwa wakati wote. So wakati unapokaa, kuwa na mtu ambaye unakuwa kuwa na, wanasemanga nani helper? Your what helper? Eh? Eh? Destiny helpers, kuna destiny helpers, si ndio? Kuna spiritual helpers. Wakati unapoomba, unakuwa na mtu ambaye mnasaidiana kimaombi. Unakuwa na mtu ambaye anakusaidia katika safari yako ya wokovu. Unajua kuna watu huwa wanasema tu kwamba niko na mentor. Ushasikia kitu kama hiyo? Niko na mentor. Wewe ni mentor ya mtu ama unataka tu mentor akumentor wewe? Unapokuwa na mentor ama unataka kuwa mtu akuwe mentor wako, ni vizuri unapokuwa na ile spiritual contribution ama ile destiny helper ambaye anakusaidia, lazima ukuwe na discipline. Discipline kwa Kiswahili inaitwa nidhamu. Lazima ukuwe mtu wa nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mtu wa nidhamu, Mungu anapendezwa na sisi. Mungu anakuwa na nafasi nzuri na sisi na inakuwa jambo la baraka. Na hiyo discipline itakuwa tu ni investment kwa maisha yetu. Investment ni ile kitu ni kitu ambacho umeweka kama akiba, kitu ambacho kitakusaidia baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Kama unaandika unaweza andika kwamba discipline is the only investment you make in your life. Discipline ambayo ni tumesema nini? Nidhamu. Ni kitu ambacho ni investment ambayo uko tu nayo maishani mwako. Alafu kuna msemo inasema choose either the pain of discipline or the pain of regret. Yaani uchague uchungu wa nidhamu ama uchungu wa ningelijua, wa ingefanyika hivi labda vile vingine. Bwana Yesu asifiwe. Choose either the pain of discipline or the pain of regret. Kuna njia ambazo ziko pia za kuweza ndio tuweze kumpendeza Mungu, tuweze kupigana na temptation, fighting temptations, kupigana na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tuko ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tupigane na majaribu. Kuna tamaa za mwili, si ndio? Tamaa za mwili ni gani? Ni dhahiri ni gani? Usherati, si ndio? Tuende pamoja, tumesema tunafundishana, kwani iko nini? Uasherati, si ndio? Nini ingine? Eh? Ulevi ni tamaa ya mwili ingine. Na tukiwa na hizo tamaa, tukiwa na hiyo ni tutaweza kushinda temptation kweli? Hizo ni temptation, ni tamaa za mwili. So tuweze kumpendeza Mungu lazima tupigane na tamaa ama tupigane na zile temptations ambazo zinapigana nasi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba roho inapigana na mwili. Ndio? Roho inapigana na mwili. Ile unasema ya kwamba mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya hivi na nikasikia kakitu kananiambia. Kakitu kananiambia. So hiyo ni kitu ambacho unapigana nacho ndani ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, wacha tukue watu ambao tunapigana na temptation ambazo ni tamaa za mwili. Haleluya. Tamaa za mwili, na ndipo tuweze kumpendeza Mungu, ni lazima tukue watu ambao tuko tayari kuziacha hizo tamaa za mwili. Tuko na uwezo wa kuziwacha. Haleluya. Tuko na uwezo wa kuziwacha kwa sababu wakati tunataka tumpendeze Mungu na ndipo tufuate sheria zake, tuwe watu ambao tunajitafakari neno lake usiku na mchana. Tumefananishwa na mti ambao umepandwa kando ya vijito vya maji, mti ambao hata jua liwake haitanyauka, hata nini ifanyike, hakuna kitu kitadhuru huo mti. Lakini tunaambiwa kwamba tutakapokuwa watu ambao tunataka tujifananishe, tukue watu ambao tunafurahisha Mungu. Wanasema kwamba maombi ya mwenye haki ni manukato mbele zake, lakini maombi ya mwenye dhambi ni nini? Ni kelele mbele za Mungu. Lakini sisi wacha tukue watu ambao tunafuata hizo sheria. Sio tu watu wa kusema kwamba tunataka tu hizo sheria, nataka tu hiyo kitu, lakini sitaki kufuata sheria. Lazima kuwa na sheria. Kama vile nimesema ya kwamba unaponunua kitu ni vizuri unasoma hiyo kitu, hicho kitu kinakuelekeza jinsi ya kuweza kutumia. Tunaambiwa kwamba temptations are different from trials. Hii ni kusema nini? Temptations ni majaribu, si ndio? Na trials eh? Majaribu bado. Yote ni majaribu. Temptations ni trials, kujaribu, si ndio? Tunaambiwa kwamba temptations are different from trials. Ayubu alipojaribiwa, sasa Ayubu alipata majaribu mengi sana. Shetani alikuja kwake akamwambia Ayubu, hakuja kwake, alikuja kwa akamwambia Mungu, sasa huyu anakupenda tu kwa sababu ile ako nayo, toa tu mkono wako. Hayo yalikuwa ni majaribu ambayo yalikuja kwake. Hayakuwa majaribu ya kummaliza ama kumuua, yalikuwa majaribu ambayo yalimpatia nafasi ili akuweze waweze kupima imani. Hiyo imani huwa inapimwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome James 1:14, hiyo ni Yakobo 1:14. Kama mtu amepata tunaweza isoma. Yakobo, mtu amepata?
Inasema hivi, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Rudia tu tena mtumishi.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Si tumepata hapo? Kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Mtu asiye kuambia ati natamani ile, ni wewe mwenyewe umeanza hiyo tamaa. Tamaa ni wewe mwenyewe. Lakini tunaambiwa kwamba hayo majaribu yanapokuja ni njia mojawapo Ya kuweza kukimbia hayo majaribu. Na tunapoyakimbia, ndiposa tutampendeza Mungu. Tutakuwa watu ambao ni wa kumpendeza Mungu. Majaribu hayana budi kutukia. Bwana Yesu asifiwe. Hata unajua mtu anasema ati sasa mimi naenda kujifungia nyumbani nikae kwa nyumba, sasa mimi sitaki mambo ya watu. Ushasikia watu kama ati mambo ya watu mimi sitaki. Unasema hutaki, si ndio? Kwa hiyo nyumba yako unapatikana na mambo ya hapo tu, hiyo nyumba sasa. Ndio mambo yanapatikania hapo. Sasa ulisema hutaki mambo, mambo yanakupata. So sisi wenyewe neno la Mungu linatuambia katika James 1:14 ya kwamba hiyo majaribu yanatupata sisi wenyewe kutoka kwetu sisi wenyewe. So tusiseme kwamba yanatoka mbali, yanatoka kwetu sisi. Katika msemo mwingine anasema kwamba you can only be tempted with what is close to you. Unajaribu na ile kitu iko karibu na wewe. Ujaribiwa na kitu iko mbali, ile kitu ambacho iko karibu na wewe. 1 John 2:15. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15. Hizo ni njia moja wapo ya kusema kwamba tuweze kumpendeza Mungu, za kutusaidia ili tuweze kumpendeza Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 inasema hivi: msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Tumepata hapo 1 John 2:15 ya kwamba msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Tarudia, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Tusiipende dunia. Nashukuru mwalimu wa asubuhi alituambia the roots of all evil. Alitueleza ya kwamba kiini ama ni nini chanzo cha mabaya yote ni nini? Na wangapi wapendi pesa? Ama wangapi wanapenda pesa? Tuanzie hapo. Wangapi wanapenda pesa? Tuinue tu mkono. Kuwa tuna very honest. Inua tu mkono. Au wengine hawapendi pesa? Narudia mara ya mwisho. Wangapi wanapenda pesa? Unajua kuna pesa inataka kupeanwa hapo. Wangapi wanapenda pesa? Alafu neno la Mungu linatuambia ndio chanzo na ndio kiini kibaya cha mabaya yote. Lakini nayo uzuri mtumishi alitusaidia asubuhi akatuambia tusipende pesa sana. Si ndio? Yaani uipende lakini kiasi. Lakini kuna mtu anapenda pesa hata akiamshwa saa 8 ya usiku kwa usingizi na mtu yaani ako tayari kwa hiyo pesa iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Pesa ni mzuri. Sema pesa ni mzuri. Urudie bwana. Najua unaposema najua kitu unasema inatoka kwa moyo, si ndio? Sema pesa ni mzuri. Pesa ni mzuri, inasaidia, si ndio? Lakini tumeambiwa kwamba ndio kiini cha mabaya yote. Wakati pesa inatokea mahali, hata unasikia mahali pesa imetokea mingi, yani kiwango kikubwa, si ndio? Hapo lazima usikie mtu alikufa, mtu alinyongwa, mtu alirushwa nje, mtu alifanywa kitu fulani, si ndio? Lakini pesa ni mzuri. Mtu asikwambie pesa ni mbaya. So tunaambiwa kwamba kama tukiupenda dunia, yani tunaambiwa tusipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Kwa sababu mtu akiipenda dunia, Mungu hayumo ndani yake. Haleluya. Mtu anapenda tu dunia. Najua kuna mhubiri nilisikia akihubiri na Mombasa. Mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Huyu pastor anaongeanga sana. Mwingine anapenda kwa TikTok sana. Anapenda kuongea na kutafutia wewe mhubiri. Alinifurahisha akisema, ati pastor, niliulizwa, niliambiwa na washirika wangu, wananiambia ati mchungaji, unaongea mambo ya kidunia sana. Unaongea mambo ya dunia sana. Nikamwambia mimi sijaenda mbinguni, mbinguni sijaenda. Mimi bado niko hapa duniani na lazima niongee mambo ya duniani ndiposa niende mbinguni. Sasa sisi tunapoongea mambo ya duniani, unajua ukiweza fika mahali uongee mambo ya kidunia, mtu aseme huyu mtu ni kama hajaokoka. Huyu mtu ni kama hajaokoka. Lakini tunaambiwa kwamba tusipende dunia. Kwa sababu tunapopenda dunia zaidi, Mungu haizi patikana ndani yetu. Na Mungu akikosekana ndani yako, mtumishi wa Mungu, tuko na hitilafu, tuko na hitilafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba maana kile kilichomo duniani, yaani mpaka tunaelezewa, yaani tamaa ya nini? Tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Tunaelezewa? Ya kwamba tunapopenda dunia sana, kuna tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kuona tu unatamani, unafikiria tu kwa mawazo yako unatamani. So hivyo unapopenda dunia sana, hayo mambo yanakujia na hautaweza kumpenda Mungu, kwa sababu kumpenda Mungu kutakosekana ndani yako. Ndiposa tuweze kuwa watu ambao tukionekana tunajulikana kwamba tunampenda Mungu, lazima tukuwe watu ambao si wa kupenda dunia zaidi na kupenda dunia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tusipende dunia sana na vitu vilivyomo ndani ya dunia. Tuwe watu ambao tuko tayari tunapoongea mambo ya mbinguni, ni vizuri tukiongea mambo ya duniani, tusiongee mambo ya dunia tukiyafurahia sana, tukisema kwamba dunia ni yetu, tumemiliki. Hapana. Lakini inakuwa ni vizuri neno la Mungu linatuambia kwamba tukipenda dunia sana, Mungu hatakuwa hayupo ndani mwetu sana. Na pia njia nyingine ya kufanya kwamba tuwe watu ambao ni wa kumpendeza Mungu ni kuwa watu wa maombi, watu wa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walisoma Biblia jana? Biblia yako. Jana kuna? Nani amesoma Biblia leo? Ama wangapi kuna Biblia tu tuanzie hapo? Nani kuna Biblia? Inua kwa Biblia yako juu, inua hapo. Inua hapo juu, inua hapo Biblia. Inua. Inua tu, hata kwa simu inua. Na please usiinue tu simu kama haina Biblia. So, tuwe watu ambao ni kusoma neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu. Hiyo ni njia moja ya sheria za Mungu ambazo alitupatia. Tuwe watu wa maombi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na si watu wa maombi tu wa kupapasa maombi ati Baba Mungu. Unajua tumekuwa watu ambao sasa hata chakula sisi kama wazazi ama kama watu wazima tuombee chakula. Ni watoto wanaombeanga chakula. Nani kuja ombee hii chakula, ombee hii, ombee hii. Si hiyo vitu iko. Mgeni mwingine ameingia. Nani wewe, nani yako wapi? Hebu muite hapo nje. Yaani hata hayuko lakini aitwe akuje ombee chakula. So tuko watu ambao ni wa maombi. Watu ambao tuko tayari kulisoma neno la Mungu kila wakati na kulitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Biblia hii, Biblia hii itakuelekeza katika njia ambayo inampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuwe watu waaminifu. Sema waaminifu. Vijana tupo. Tuko na girlfriends, tuko na boyfriends, ndio? Kuna wale wake wako na waume zao, kuna wale waume wako na wake zao. Tuwe watu waaminifu. Haleluya. Vijana tusikuwe watu wa mic testing. Sema mic testing. One two one two mic test 1 2. Umeona huyo, umeachana na yeye, umeenda kwa huyo, umeachana na yeye, umeenda kwa huyo. Unajua mimi husema mtu wa kuhamahama hata ufuatane na yeye atahama bado penye anaenda huko penye anaona kuzuri atahama. Si ni kweli? Huyo mtu hapo tu wa kusemanga tu hapa mimi sijaridhika na hapa, wacha nisonge hapa. Atasonga hapa akae, asikie hapa hapana, akae hapa, asikie hapa, ai ai hapa. Hapa ni kama hakuna upako, akuje hapa aseme hapa, hapa, hebu nijaribu. Jaribu jaribu, dakika mwisho utapatikana hauna nyumba, mahali anafaa upatikane. Najua unasemanga maombi wakati tunaomba maombi yetu kwa Mungu. Mungu huwa na ile inaitwa GPRS, ile ya kupima mahali penye huko. Bwana Yesu asifiwe. Anapima, najua mtumishi wangu nitampata hapa. Na umeomba maombi yako. Wakati anaenda kwa baba kumwambia sasa kuna mwanangu ameomba kitu fulani, ameomba anataka kazi, ameomba anataka mke. Anapotuma malaika wake, anapata mahali ulikuwa ushahama. Sasa anashindwa atabariki nani? Wacha tukue watu ambao watu wa kutulia mahali moja, si ndio? Tusikuwe watu wa mic test. Oh, mimi nataka msichana ambaye anakaa hivi. Kijana ambaye wanasemanga mwanaume anasemanga mwanaume anaitwa nani? Ati tall, handsome and dark, na nisikia uliongeza with money. Sasa nikashindwa. Huyu with money, wewe kukuja kwake, wewe mwenyewe unakuja with unataka with money, wewe money yako iko wapi tuweke pamoja ikuwe mbili. Si ndio? Ati tall, handsome, dark with sijui hii biceps, inaitwa biceps hii inakuwa hapa. Biceps with triceps, yani akikaa hivi anakaa ni kama kabati. Yaani amesimama kwa hivi, ndio? Alafu ati with money, with money. Wewe yako iko wapi? Tuweke pamoja hapo ndio tuone with money. Haya, wewe kijana unasema nataka msichana mrembo figure 8, si ndio? Namba 8 mrembo. Na nikashindwa, huyu mrembo, wewe mrembo, wewe ni mrembo. Wewe mwenyewe ni mrembo. Nafaa ukuwe mrembo. Mimi husema wacha urembo ianzie kwa roho yako. Si ndio? Wewe mwenyewe uanze useme mimi mwenyewe mimi ninapenda watu sana. Mimi ni mrembo. Lakini useme kusema mimi ni mrembo na sura yako unakaa mtu unataka kupiga watu ngumi, yaani unakaa ni kama hata uchekangi. Nikwambia kucheka sema unawacha hapana. Kuwa mtu ambaye Ni mtu wa kupendeza kutoka kwa moyo, si ndio? Wakati Mungu unaambia Mungu nisaidie kupata mke, unapata mke ambaye anapata, wanasema apataye mke apate kitu kizuri. Lakini sasa wewe uko na wanasema quality zako ambazo unajua kama unatafuta hizo quality utatafuta, Mungu atarudi kama unatafuta. Na uzee inaingia, si ndio? Uzee nayo inagonga ho. So ni vizuri kijana unapoomba mbele za Mungu, omba Mungu hata kama ni handsome unatafuta, Mungu atakuletea. Tulifundishwa hapa na mtumishi, nafikiri mtumishi Edith alitufundisha wakati fulani tukiwa katika ushirika. Akasema Mungu huandaa ubavu wako, anaandaa ile compatible, yani ile inaingiana, si ndio? Ndio unaona mtu akipatana mke, yani kuna mke na mume wamepatana, lakini kila saa kuna mangumi. Wewe nani wewe nani? Mpaka unasikia majina imebadilishwa, wewe kondoo kuja hapa. Unajua ukibadilishwa kondoo ujue mambo ni mbaya. Si ndio? Ni kumaanisha hiyo labda si ubavu yake. Ama ile utumishi wa Mungu, labda si ubavu yake. Kwa sababu mbona kila saa ni mangumi? Mwaka iende, miaka irudi, ngumi. Na mimi husema hivi, ukisikia ngumi zimelia, si utoroke tena jamii. Unapata unapigwa, unapata unasema nampenda yule mtu, nampenda sana. Unampenda wapi na anakupiga ngumi? Ukirudi baada ya wiki mbili tunapata uso umefura. Unashindwa ni nini? Ni nini baada unasema yenyewe niligongana na mlango, niligongana na mlango, kumbe ni ngumi aligongana naye nyumbani. So ni vizuri unapokaa, unapotafuta Mungu akikupatia ambacho ni ubavu wako ama anakupatia partner, your partner ambaye ni unajua wanasema life partner. Hakuangi ni partner wa siku mbili. Vijana, unapotafuta mke ama mume, unatafuta mume, hakuangi wa siku mbili, hakuangi tu wa siku tatu, hakuangi tu wa furaha nyumbani, kwa kitanda peke yake nyumbani, hakuangi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa najua mwezi sema amen. Anakuanga ni maisha ambayo inakupeleka, inakusukuma mbele. Utakaa na yeye miaka yote kwa ujana mpaka kwa uzee. Si ndio? Lakini wanasema tu nataka tu handsome. Wakati atabadilika mwili itakuwa ingine sasa, piga 8 ikuwe ni piga ingine. Akuwa sasa ni mtu ambaye hujui anaenda mbele, hujui anarudi nyuma, sasa ni mtu wako tu hapo utafanya nini? Na ni life partner. Bwana Yesu asifiwe. So vijana, wacha tukue watu ambao tunapoomba Mungu anatupatia ufunuo, akutusaidia ya kwamba huyu ni life partner wangu ambaye nitaishi na yeye. Sasa Bishop anasemanga kifo kitafanya nini? Kitutenganishe, si ndio? Sio ati sasa vita itatutenganisha, si ati ya kwamba furaha itatutenganisha, hapana. Kifo peke yake itatutenganisha. So vijana, tunapokaa tukue watu ambao ni waaminifu. Wakati unapata your life partner, mnakaa naye kwa furaha, mnakaa naye kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tunaenda mbinguni bado. Unajua kuna miana ya kusema na huyu jamaa anaongea vitu gani hizo? Hiyo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia tunaambiwa kwamba tunapofanya hivyo tuna set firm boundaries katika maisha yetu. Tunaweka mipaka ambayo iko na nguvu katika maisha yetu. Tusipokuwa watu wa kuwa na discipline, tukuwe watu ambao tuko na honesty ama kuwa watu ambao ni waaminifu. Hatutaweka mipaka ambayo ni ya kutusaidia maishani. Tutabaki watu wa kuyumbayumba tu, wa kulalamika, kusema oh, najua masiku hizi maisha yamekuwa hivi hivi. Lakini wakati tutaacha tuweke firm boundaries ambazo zitatusaidia, Mungu atakuwa nasi na ataweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vijana tumepatana hapo. Pia wenye ndoa tumepatana. Wanasema kama hujaingia kwenye ndoa, jua utaingia kwenye ndoa, si ndio? Sasa si kwetu kwamba huyu aliingia kwenye ndoa, huyu hajaingia. Hapana, sisi wote tuko katika hiyo safari na inakuwa safari ambayo itatusaidia. Kuna kitu inaitwa dhambi. Tunapoweka hivi vitu vyote, tufuate sheria za Mungu, tutaweza kutengana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi najua tusipofuata sheria za Mungu, dhambi itatupotea, itatufuata tu, itatuumiza pale mlangoni. Inapokuja dhambi inajua inakujanga imewekwa mambo mazuri, inakujanga imevalishwa nguo smart. Imeng'ara, tamu nzuri sana. Najua mtu akikuja kukukona, haizi kuja kukukona akiwa amekaa hivi hivi, si ndio? Lazima akuja amekukona amebeba ka briefcase. Anasema anaongea ile English ile ya ndani ya mapua, si ndio? Anaongea hiyo English, anasema you invest your money here, you just get your money. Wewe ukiwa hapo unasema hapo ni kama nimeangukia. Kumbe unagongwa. So shetani yeye hukuja, dhambi inapokuja inakuja imewekwa sukari, inakuja imekotiwa vizuri. Inakuja mbele zako unasema yenyewe hapa nimeangukiwa. Before ufikirie unapata umeangukiwa. Baadaye uangukie unaangukiwa. So pia ni vizuri tunapo Tunapofuata sheria za Mungu tunajitenga na dhambi. Na dhambi inakuja kwa kusikia, kuona, kufikiria. Unaona? Bado dhambi inakuotea. Lakini kwa sababu tunampendeza, tukimpendeza Mungu, dhambi haitatuotea. Ukiwa moto, wanasema kwamba chakula moto hata nzi haizi karibia pale. Ukiwa moto katika huduma ya Mungu ama katika neno la Mungu, ukiwa kama kijana, dhambi itakuotea saa ngapi? Itakuotea. Bwana Yesu asifiwe. Na tutatengenezaje njia zetu kama vijana ama kama watu wa Mungu ziwe takatifu mbele za Mungu? Ni katika njia tu moja ya kusema kwamba unaweka mikakati, unaweka hizo mipaka za kukusaidia. Na hiyo mipaka mojawapo ni maombi, kusoma neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu usiku na mchana, na usikuwe mtu wa kukaa katika baraza la wasio haki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapofanya hivyo, Mungu wetu mwaminifu atatutendea mambo mazuri, mambo ambayo yatatusaidia katika safari hii. Safari ya mbinguni sio nyepesi na sio rahisi. Ni safari ambayo lazima ni kujitoa, ya kubeba mizigo na kusema kwamba wanasema forward ever, backward never. Ushaona mtu akitembea ameangalia nyuma? Ametembea na hapo nyuma kabisa. Huyo mtu atagongana na watu, atagongana na vitu. So sisi wacha tuende mbele na tusiangalie nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na ujana wako mtu asiudharau. Vijana, pita. Kuna kikao imeanza hapo ama ni gani hiyo? Hii kikao ishe tu kwanza. Ya ishe hii kikao. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ukuwe kijana ambaye unampendeza Mungu, nini unafaa ufanye Peter?
Tembee kwa njia zake.
Na mtu asiudharau ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuudharau ni kwamba hata udharau wakati utakuwa umeshika sheria za Mungu. Lakini ukiwa mtu ambaye hujashika sheria za Mungu, mtu ataudharau, atasema kama wokovu ni wa namna hii, wacha ukae. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi ambao wanapenda kujifananisha na watoto wengine, watoto wa jamii nyingine. Sio kama ushaona, na nafikiri ipo. Ya kwamba mbona uyuko kama nani? Mbona uyuko kama nani? Ni vizuri ndio, lakini pia wakati mwingine haikuangi vizuri kwa sababu yeye sio nani, yeye ni yeye, si ndio? Wewe ukijiangalia vizuri, hakuna mtu mwingine kwa hii dunia kama wewe. Ama tuseme hakuna mtu mwingine kwa dunia wewe, labda ni kama wewe lakini si wewe. Kwa sababu sisi Mungu alituumba, neno la Mungu linatuambia katika Mwanzo ya kwamba alituumba kwa mfano wake mwenyewe. Na mfano wake haulinganishwi na mfano mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama hivi vidole vyetu. Hii kidole hata ufanye nini, hata ufariki, waende waguze hii vidole, watapata hii vidole haiwezi fanana ya mwingine. Kumaanisha sisi tuko unique, tumeumbwa na tuna katika mfano wake Mungu. Na wakati tutakapotaka kumpendeza Mungu, ni tuweke njia, mikakati ambayo ni kumfurahisha Mungu na tuweze kukimbia tamaa za mwili. Haleluya. Tunaambiwa tukimbie tamaa za mwili. Galatians 5:22. Inakuwa 5:22. 5:20 22. Inasema kwamba tamaa za mwili tumeambiwa ni gani? Na tamaa nini na nini sio na tamaa roho nini? Matunda ya mwili ni hayo. Matunda ya roho ni haya tumeambiwa. Ukisoma katika hiyo Galatians 5:22, ukisoma pale chini. So sisi wote tuko na matunda ambayo ni mazuri, matunda ya upole kiasi, matunda ya furaha, matunda ya amani, matunda gani mengine? Ya upendo, si ndio? Lakini ya mwili tumeambiwa tuachane naye. Ya mwili ni dhahiri, si ya kuelezewa kiundani, ya mwili yanajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So nimeeleza ya kwamba ndiposa tuweze kumpendeza Mungu, ni vizuri tuweze kuchagua marafiki wetu. Ni vizuri ya kwamba tuwe watu ambao tuko na discipline, tuko na nini nzuri ya kukaa na wengine, na pia tukawe watu ambao tunakimbia majaribu ama tunapigana na yale majaribu, tusiache yaweze kutuangusha chini, kwa sababu kama Ayubu mwenyewe alijaribiwa, lakini aliweza kuibuka mshindi. Hata mke wa Ayubu alimwambia, wewe unajaribiwa, usiwachane na huyo, useme utaki huyo Mungu na utapona. Lakini nashukuru kwa sababu aliweza kujua kwamba ni majaribu tu, sio ya muda, ni majaribu machache. Na tumekuwa watu ambao tunafikiria majaribu ni ya miaka yote. Majaribu ni ya miaka yote. Majaribu ni ya muda mdogo tu, mfupi, na pia ni ya kujaribu imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua mtu mchokoze, utajua amesimamia wapi. Haleluya. Kuna mhubiri alituambia, akatuambia makanisani kuna magaidi. Unajua magaidi? Nikashangaa jina magaidi anatoa wapi? Yaani magaidi ni kwa English ni criminals, si ndio? Sasa mimi nikashtuka criminals, akasema Guza mtu ndio utajua huyo mtu atakwambia wewe kama si Biblia wewe hata naye hapa chini. Unaona? Kumaanisha Mungu tu ametupatia neema ya kuwa watu ambao ni wanyenyekevu. Tunapokuja mbele zake tukuwe watu wanyenyekevu wa kumpendeza Mungu. Na pia tumeambiwa katika hiyo First John 2:15, usikose kusoma hiyo kitabu nyumbani. Wacha ikuwe wimbo wako ya kwamba tusipende dunia na tusipende vitu vilivyomo duniani. Tukivipenda zaidi Mungu hatakuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. So nafikiri tutafikia mahali pale na nitaomba tu tuamke juu. Nataka tu uongee kitu mbele za Mungu wako. Tunapoomba, tunapoongea kitu mbele za Mungu wako unamwambia ndiposa niweze kukupendeza, ni nini haswa nafaa nifanye? Ni njia ipi labda ninaweza kuwa naipitia, naona iko nzuri mbele zangu, lakini kwako haikupendezi. Ni vizuri unapoenda mbele za Mungu unamwambia hebu Mungu atusamehe. Maombi, wakati maombi unapoanza ni vizuri unaambia Mungu akusamehe na akutakase. Inakuwa jambo la muhimu. So nitaomba tu unene kitu mbele za Mungu ukiwa tu mahali penye upo, itakuwa jambo la muhimu. Tuinuke tu juu. Tuinuke tu juu. Hatuimbi, nataka tu tuende mbele za Mungu, ambia Mungu.